Basi wapenzi watazamaji, siku ya leo ni siku nzuri sana, siku ambayo imefika ya kuzawadisha Heartbreakers. Kama kawaida, siku ya leo tuko na zawadi kemkemu, na leo tuko na paneli ya Heartbreakers ambao wametutembelea kwenye studio zetu siku ya leo. Basi bila kupoteza wakati, nataka niweze kuanza hapa na Heartbreaker mmoja ambaye ni Brigadier 001. Atueleze kisa chake, kisa tuwe tunaendelea mbele. Karibu Brigadier 001.
Asante, asante kabisa. Mimi ni yule kijana ambaye mwanamke anaponiacha mimi kazi yangu nambembeleza, namweka mahali pazuri, nampatia maneno mazuri mpaka tukurudiana, namwacha mimi.
Hey! Sasa ni yule ambaye ushamwacha hivi juzi juzi anaitwa nani ama yuko wapi sasa hivi?
Kwa wakati huu ama kwa saa hii yule ambaye nilimwacha, ambaye nilimbembeleza kurudiana, baada ya kurudiana nikamwacha, saa hii amekuwa chokora, ako katika mapipa na kuchokora chokora.
Hey! Haya, hapa basi kuna Heartbreaker 002. Hebu tueleze kisa chako na wewe.
Mimi kazi yangu ni kwa kudanganya wasichana, namdanganya niishi maisha mazuri, na maisha mazuri. Naenda nyumbani nachukua pesa ya mama ya nyumbani, nachukua kama ni kuenda date, tuenda mahali pazuri. Akajua niishi maisha mazuri. Siku moja akafanya mbinu, msichana mmoja kwa tumependana, akaja nyumbani bila kuniambia, akaulizia mpaka afika kwa nilikuwa naishi. Kuja kufika hapo nilikuwa naishi nika nyumba kama kiota, afu naishi kwenye chumba kimoja nalala pia na mamangu hapo ndani.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Baada ya kujua hivyo mimi nilishtuka, yeye akachanganyikiwa kwa sababu alikuwa amenipenda, akaenda stress yake ba, kwa sababu amekuwa mlevi, hana mwelekeo, maisha yake yameharibika.
Haya basi tuko na Heartbreaker 003. Ana yapi ya kutueleza?
Sasa mimi unajua mimi ni yule mtanashati ambaye sasa wasichana wananikufia, yeah, wananikufia. Alafu mimi nawaambia kazi yangu mimi naruka nje nikiingia Kenya, naruka nje nikiingia Kenya. Yaani nina pesa, nina pesa. Alafu nawaambia nini najua? Nawaambia babangu ni gavana. Alafu sasa yule mmoja nikamkatia, tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Siku moja akaja akanikuta ninasukuma mkokoteni.
Sasa huyo msichana sasa hivi yuko wapi baada ya kujua kwamba wewe unasukuma mkokoteni?
Alistresika, akanifuata akaniuliza, ni wewe kweli? Ni wewe kweli? Na akatambua ni mimi. Alienda kunywa sumu. Sasa hivi alikufa.
Basi kisichokuwa na mwanzo hakiwezi kuwa na mwisho. Na sasa tuko na mrembo hapa ambaye ni Heartbreaker 004. Ana yapi ya kutueleza na yeye siku ya leo?
Mimi mambo yangu ni kula fea. Kinitumia fea mimi nachukua na kula, alafu najikata. Siku moja ngaja apata na jamaa. Tena kama mtoto wa rais, maana alikuwa na pesa kinoma. Akanitumia fea nikala, akatuma nyingine, akasema acha niende. Alafu mambo yangu mimi ni kuwadanganya kwamba mimi ni bikira bado kabisa. Sasa siku hiyo kwenda kukutana na yule jamaa, akakuta mambo ni noma, ni mada watu kama 10.
Sasa huyo kijana sasa hii yuko wapi?
Jamaa alikuwa na stress sana hadi alipotoka pale ndani, alikimbia hadi akaenda kugongwa na gari kwa barabara na akakufa.
Haya basi, naona kila mtu ameeleza kisa chake. Mpendwa mtazamaji, kiwa sasa ni wakati wa kuwapatia zawadi. Unajua mimi kama Dr. Gereji nasema kwamba kuvunja moyo mtu ni kitu kigumu sana. Sasa hawa vijana leo walianza kuvunja mifupa, wakavunja meno, wakavunja vichwa, na leo wamevunja mpaka mioyo ya watu.
Yes.
Kwa hivyo siku ya leo kuna zawadi nono ambayo nitawapatia sasa hivi. Zawadi hii ni kwamba nyinyi nyote sasa mtaenda jehanamu. Nimesema nyote mtaenda jehanamu. Tena nataka msimame. Mnafikiria kuvunja mioyo ya watu ni kitu kidogo?
Yaani nyinyi mmezaliwa kuvunja mioyo ya watu na kuharibia maisha na kuwafanya watu wakufe. Sasa kila mtu ataenda jehanamu akaungue, ndipo mtakapojutia dhambi zenu. Endeni jehanamu, nendeni jehanamu. Pumbavu wakubwa nyinyi. Yaani wewe huwezi kuishi vizuri mpaka uvunje moyo wa mtu. Kwani wewe ulizaliwa uvunje mioyo ya watu? Bure kabisa nyinyi.